Lwandeti inajulikana na Msamo na Msang'alo, si ni ukweli?
Eh, ni ukweli.
Na Lwandeti haijairuliwa na mwanamke, na ni watu wenye wana believe na mwanamke hawezi turule. Hiyo ndio kitu wanajua. But so far unajua mwanamke bana, mwanamke ni mtu anaweza make changes zingine So far kuna vitu Dani hajafanya na kuna huyu demu anaweza fanya.
Kabisa sana.
Speech zake
Kwa hao aspirants wote tuweke mpaka sasa tuseme Dan pia ni aspirant. Wewe una feel like nani ako committed kwa hawa? Jane ako committed enough? What's up my good people? Ni sisi bado the CF Hot City tumerudi. Na today tumekuja sasa tunataka tu analyze journey ya. Tumeona Kakamega politics imekuwa wide na tumeona pia mademu wamekuja na wamejituma vibaya sana.
Wala.
So with me niko na guest wangu hapa hivi
JJ Afrique.
Na huyu ni co-host wangu. Tunataka tuongelee sasa, tuna analyze leo two politicians. Tunataka tuongelee Jane Kanyunya, tunataka tuongelee Doreen Nafula. Tunataka kujua impact gani wameleta kwa politics. So before tuanze, Jay, introduce watu wasikie sauti.
You can call me JJ Afrique. Ama unaweza niita Johnny.
Ama pia waache kukuita.
Ama pia mkiacha tu haina shida. Ama
Yeah. So Jay, tunataka tuanze, tuko na majina mbili. Wewe unajua aje Jane, unajua aje Doreen?
Acha tuanze kwanza na Doreen. Doreen ni msemo, ni mdemu mwenye sahii ni hot cake. Sahii kila mtu anatamani ku meet Doreen. Doreen Nafula ni kwanza speech zake ni ngori ngori. So hii women rep sijui if atapata, I think atapata tu juu ni demu anajituma, alafu pia speech ni bora.
Mbaya mbaya.
Mbaya mbaya.
Ni mbaya sana hiyo.
Sahii tukiona zaima women rep wale wenye wanawania pia wakisikia Doreen ako kwa event fulani hawaendi. Wanajikata, umesikia?
Ni mbaya, mbio mbio.
Sasa hapo ndio inakuja tunaona Doreen like kuna Mbio mbaya.
Tunasemanga mbio mbaya. Tunataka mbio mbaya.
Ni mbaya.
So nataka tuguze before tuanze, sitaki tuende, unajua women rep iko higher na MCA. Nataka tuanze na Lwandeti ward politics. Tumeona majina zimekuja zikakuja, but suddenly tu kuna mtu mmoja amekuja na aka make impact. Anaitwa Jane Khanyunya. Do you think impact gani Jane amemake pale Lwandeti?
Unajua Lwandeti inajulikana na Msamo na Msang'alo, si ni ukweli?
Eh, ni ukweli.
Na Lwandeti haijairuliwa na mwanamke, na ni watu wenye wana believe na mwanamke hawezi turule. Hiyo ndio kitu wanajua. But so far unajua mwanamke bana, mwanamke ni mtu anaweza make changes zingine So far kuna vitu Dani hajafanya na kuna huyu demu anaweza fanya.
Kabisa sana. Juu sisi tumeambiwa ati ukilelewa mama anakia kuliko baba, si ndio?
Si ni ukweli? Ndio maana
Eh, so una feel Jane anaweza to care more than anyone?
Atakea sana, ni vile tu sisi Western tuna believe na vitu zingine za ufala. Kwanza Western kitu ya kwanza ni ati uweze ruliwa na
Mwanamke.
Ina make sense kweli? Jane ni na acha niseme Jane akipewa chance, Jane atabadilisha Lwandeti. Lwandeti so far sahii kitu inafanya Lwandeti ikuwe like sahii ni maskini tu, acha tuseme Lwandeti haiendelei. Ni ile wana believe kwa Msamo na nini.
Maskini.
Ni maskini hata hiyo taa sahii haifanyi. Si ni vitu kaa hizi. Lwandeti inajulikana kwa uchawi, sijui nini. Sasa tukileta mwanamke at least abadilishe ile nini, Nani saa hii ngome amezeeka.
Regime.
Cha tubadilishe tuweke watu wenye wanaelewa politics za saa hii. Tunataka agency. Acha tuseme si hatujui kama ni Gen Z ama ni millennial.
Millennial. Kuanzia millennials tukisonga.
Tukisonga mbele. Maybe anaweza fanya kitu ya maana yenye haijafanyiwa.
So unajua mi nimeona na nika analyze pia wale aspirants wako. Do you think Jane amemake ile impact yenye tunaitaka kabisa?
Jane for real amemake ile impact kubwa sana. Na I believe Jane ataingia
Ndani ndani.
Ndani ndani. Na hata mimi ningeulizwa saa hii nani anaweza kuwa MCA wako, ningesema Jane.
Kabisa kabisa. For real?
For real.
Sikudanganya.
So wacha tu skip hii question tuulize. Tumeona majina zimeemerge. Wakiambiwa urate kati ya John Ngome na urate Mwalimu Sasita na urate William Abwao na Jane, nani atawin?
Nani, mimi sija work na nani na Ngome peke yake. Lakini hawa watu wengine nimework nao. Na ninaweza sema for real nani Jane anaweza ingia. Mi na rate Jane.
Unampatia?
Nampatia 10 over 10. Umenipatia kwanza nini scale ya
Out of 10.
Out of 10. Kama ni 100 mi nampatia 100. Kama ni 10 basi nampatia hiyo 10.
Kabisa kabisa.
Juu ni demo ako fiti. Hata speech zake
Kwa aspirants wote tuweke mpaka sasa tuseme Dan pia ni aspirant. Wewe una feel like nani ako committed kwa hawa? Jane ako committed enough?
Tena sana.
Juu mimi nimeona yenyewe bidii yenye ameweka.
Jane
Siwezi sema ati oh ni mbaya.
Jane tumepatana na yeye kwa event mob sana. Na si ya Lwandeti. Ya mbali. Na anatokea. Hiyo inamaanisha Ako committed sana.
ako committed. Mbaya mbaya.
So sijui kama hawa watu wengine if Lwandeti watamrate wamchukulie kuwa kama wachukulie ile design ya kiongozi ni kiongozi tu. Si lazima gender. Atapita.
Fona, unajua watu wanaongeanga, wanaweza sema ni gender ni gender, lakini mwisho wa siku wanasema huyu mtu wenyewe anajituma. So mi naweza ona pia capability ya Jane ako capable, anaweza make it. Sasa tuulize kama kwa watu wote bado tuna rate tuna hao ma aspirants, effort gani na Jane amemake pale Lwandeti yenyewe ni nini Jane amefanya ukasema yenyewe Jane anafaa kukua hapa?
Nimekwambia Jane tumekutana na yeye kwa events ngapi? Mob sana.
Umesema mingi
Kiongozi yeyote anataka uongozi, unamuona vile anajituma. Hata ukisikiza speech ya Jane, ningekuwa nayo by the way ningekuwekea, lakini so far Sina.
hauna. But anajaribu.
Yani si anajaribu, ako na uwezo wa kurudi. Na ni vile tu yani Wasang'alo na Wasamo. Tubadilishe Lwandeti.
Ati Lwandeti ni ya but I think ni Msang'alo if I'm not wrong, Manyata.
Ni ya watu wawili.
Maybe pale yako atatuambia. Mimi sijui.
Ya Jane sijajua kama ni Msang'alo.
Sijajua bado nini yake, but sasa shida si hiyo tribe, shida ni eti wanasema ati mwanamke. Niliona pale mtu akasema ni Luke, I think Luke Sweet alisema ati inafaa apigie Miss Pela simu ati amuulize.
Sambo.
Unajua hii anamaanisha nini? Miss Pela was the only woman aspirant kwa ile last nini na alionyeshwa dust. Sasa akasema she have to contact Miss Pela na hivyo tu akatulia. Inamaanisha nini?
Huyo Luke huyo kwanza ni Msamo. Kitu ya kwanza. Au ni watu wenye wana believe na tribe. Wanaona tu hakuna mtu anaweza rule hapa hivi kama si Msamo ama Msang'alo.
Msamo.
Na ni kitu ingine yenye hawajui. Mtu alikuzaa ni mama. Umeona? Mtu alituleta hii dunia yote sisi ni mama.
Mama.
Baba alihusika lakini ni mama.
Si sana, mama ndiye anajua.
Yeye ndiye anachunga, anakea nini mtoto sana. Kama tungetaka Lwandeti kuenda mbali tungechagua huyo mdemu ama sijui tumuite mama.
Tumuite mama juu anataka kutulea.
Tungemuita, Ni mama. Tungemchagua at least angebadilisha hilo Lwandeti juu. Kama kuna mtu anakuanga mtrue ni mama, ni mwanamke.
Yeye anaamini na hawezi kusaliti.
Sasa kina watu kama kina Luke na watu wenye wana believe mwanamke hawezi tuongoza. Unaoa nini sasa? Si uache kuoa basi.
Ukae tu hivyo sasa.
Ukae bila bibi.
Juu unataka bibi ya kuongoza, hajaongoza watoto wako aje.
Si ndio? Sasa kama unaona mwanamke una believe mwanamke hawezi kuongoza, acha usioe. Ukae bila.
Na unaambia, unafaa uambie Luke, si mimi. Ambia Luke akusikie.
Luke si anasikia.
Anafaa kusikia.
Najua atawatch. Luke bana, sisi tunataka uongozi bora.
Hatutaki tribalism.
Si bora uongozi ama tribalism. Vile mnachukua.
Juu sisi tumeona mpaka wewe umekuwa pahali tena umesema unataka Ngome, Ngome na Ngome ni mtu wa home. It means Una base kwa hiyo tribalism.
Ngome ni Msamo.
Sasa inafaa tuambie ni nini mzuri Ngome amefanya yenye una feel Mtu mwingine hawezi fanya kuliko kuja kutuambia ati Jane a conduct Miss Bella. Hapo unakuanga wrong, hapo tunaku correct tu. Hapo uko wrong. It's either mtu avute kamba side yake, but usidharau wale wengine.
Wallahi.
Usidharau hiyo side ingine juu ati hii side yenye huko iliwahi kuwa na iko hivi na hivi, kimfuko inajaa hii side ingine. Alafu the next question ni kwa hao watu wote tumetaja, wewe umeona Khanyunya ako na chance ya kuingia?
Khanyunya ako na high chance sana if wale nini Lwandeti ward people wataconsider mwanamke, Khanyunya ataingia.
Aka kajourney kadogo kenye umeona Jane Khanyunya amemake, wewe unafeel ata make impact kubwa kwa hii politics ya Lwandeti?
Jane kwanza acha tuseme yeye ndio mwanamke amesimama. Na kusema kweli sijamjua vizuri. But sasa ile journey tu ni kidogo nimekuwa naye. Jane ako na high potential.
Ukisema umekuwa naye unamaanisha nini? Unajua hatukuelewi.
Unajua wewe. Wewe jua yani ile journey nimemjua.
Hivyo.
Yani ako na nini potential mob Kupita
kubwa sana. Sasa nataka umrate out of 10 hizo maswali zote nimekuuliza, chance, journey, potential, umrate out of 10, umpatie marks. Au maaspirants wengine pia watawatch. Umpatie ile marks. Wewe unafeel ako wapi? Anachezea wapi?
Jane
kwa 2027 unajua kuna Dan bado.
Dan najua hapo. Lakini Jane kwanza, kitu ya kwanza ni speech. Ako na speech fiti. Tukikuja kwa nini, tuseme ground, anatembea, kutembea, Ameingia sana ground.
ameingia.
Na ni mtu anafanya vitu zinafaa. So mimi naweza mrate tu 9 out of 10.
Out of 10.
Juu sasa hiyo 1% hiyo sijakaa na yeye nika interact na yeye. Ndio maana.
So nataka tumpatie advice. Wewe unamuadvise, mimi namuadvise. Naanza na wewe. Advice ya mwisho before tumalize hii video. Advice Jane sasa anakuona.
Jane, mahali uko. Politics is not sympathy. Na kitu ya kwanza inafaa ujue, advisors wengi watakucost. Choose wale watu wenye unaona unaweza waongelesha ama wanaweza kusaidia kupita hiyo nini, si tunataka hiyo. Usikuwe na advisors wengi na focus on what you want. Usikuwe kama Anasosi.
Hey, Anasosi was okay. Tuende. Mimi advice yangu naweza patia Jane after hii video. After nimeongea na Jay, advice naweza patia saizi hapa hivi Jane sahi. Naweza kuambia pale Lwandeti iko na watu wenye ni hostile mbaya sana. Hawa wasee wanabonganga tu chafu mpaka msee a give up. Mimi nimework na wasee wengi na end results zimekuwa ku give up. Before 2027, si wewe peke yako, mi nimejua. Nimejua watu wengi. But sasa wale watu wako Lwandeti wako hostile. Hawa wasee, they can vote to disappoint someone. Si kuvote wanataka maendeleo.
Kweli.
Unaweza kuwa mzuri, lakini ukapata hawajakupatia votes.
Wamekuangusha.
Wamekuangusha kwa nini? Wanataka kudisappoint, wakuonyeshe huwezi bila Msamo ama Msang'alo. But bado huyo Msang'alo ama Msamo ama wanasemanga hao watu wengine wanaitwa aje?
Vakuli.
Hao vakuli. Wanaweza kupigia kura kudisappoint mtu wao mwenye aliwaruka. So, ukienda kumenyana na mtu yeyote, unaenda kumenyana na yeye, jua you can be used as an example, ama wanaweza kuangusha waingize mtu wao. Wewe jua hapo Lwandeti unaenda, uende na mazuri ama mabaya, weka bidii, jitume, omba Mungu, lakini usikose kujituma. Hiyo ndio advice yangu. Usijiwekee kupe kwa mwili.
Wallahi.
Watakunyonya. Watakunyonya. Usisikize kila mtu. Haya. Ukisikiza kila mtu, we jua mwisho wako inaanzia hapo. Juu kila mtu anajitakia. Mimi nikikuja side yako ndavuta kamba kwangu, Jay atavuta kamba kwake. Na mwisho wa siku nabaki hapa katikati.
Stranded.
Hivyo tu ndo mimi naweza kuambia.
Peana nini zako, handles zako.
Nipate everywhere JJ Afrique, na YouTube tupate kama Chimoi Family Afrique, CF Show bado iko hapo YouTube.
Kabisa kabisa. Alafu mimi sasa mwenyewe unanipata kama Tony B kila place, Tony B Skits. Alafu YouTube jina ni ile ile, tafuta Chimoi Family Afrique. Tuko hapa hivi na cameraman wetu mngori anaitwa Bernard.
Mansere.
Bernard ama nickname Mansere.
Mansere.
Sema jina yako hata kusikia hapo.
Cameraman, sawa.
Iko sawa, kata.